Penati iliyotolewa dakika ya 3 kabla mpira haujamalizika ndiyo iliyopoteza matumaini ya timu ya Njombe Mji FC kutoka uwanjani na alama tatu hii leo kufuatia mchezaji wa timu hiyo kumwangusha mchezaji wa Namungo FC katika eneo la hatari, jambo ambalo kocha wa timu ya Njombe Mji ALBART GAMA pamoja na wachezaji wake wamelalamikia.
Matokeo, mchezo umeisha, tunashukuru umetoka salama, lakini kwa ujumla mpira wa Tanzania hatuwezi kuendelea kwa mtindo huu. Lazima niseme ukweli. Hatuwezi kuendelea kwa mpira wa Tanzania kwa mtindo huu. Hatuwezi. Hatuwezi kufika. Nadhani dhahiri inaonekana. Dhahiri inaonekana hakuna fair. Kwa hiyo maana ni siasa tu kwenye football ya Tanzania. Tunajipanga, sisi tunasema bado tunapambana na tutafika juu. Hatuna wasiwasi kabisa hata kidogo. Pamoja na kila kitu kifanyika, sisi tutafika juu tu.
Matokeo ya kawaida sana, ila kama mlivyoona timu pinzani inabebwa sana, yani waamuzi hawako fair katika mchezo, yani wanawabeba sana, lakini kikubwa tunamshukuru Mungu hata tulichokipata kidogo kizuri.
Bakari Malima kocha wa Namungo FC amesema hakutarajia kuibuka na alama moja mjini Njombe kwa kuwa timu yake ilipata upinzani wa kutosha kwa Njombe Mji FC, huku kapteni wa timu hiyo Namungo FC akiahidi kwenda kuzisaka alama tatu jijini Dar es Salaam.
Kwanza kwa upande wangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, game imekwisha salama. Haya matokeo nimeyapokea vizuri. Timu tuliyokutana nayo leo kweli ni nzuri, Njombe Mji ni wazuri. Kwa hiyo kwa haya matokeo kutoa draw ugenini kwetu tumeyapokea vizuri sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo ametupa ya kutoa draw ya 2-2. Kwa hiyo tunashukuru na hichi kidogo ambacho tumekipata.
Baadhi ya mashabiki wa Njombe Mji wamezungumzia juu ya matokeo hayo, wanasema ni vyema waamuzi wakatumia sheria 17 kuchezesha soka uwanjani.
Mimi timu yangu Njombe Mji, lakini kwa hali hii blaza, bora kwa hamna ligi daraja la kwanza. Kama kuna timu watu wanataka ipande, wacha ipande. Refa yani anaonekana kabisa refa amebeti. Refa anaipendelea timu uwanjani. Watu tunatumia nguvu, tunatoa hela chache, tunaendesha timu hii. Lakini refa anakuja na matokeo uwanjani. Sio mpira, watu hawatupendi fujo. Timu hii haina hela, watu hawapendi fujo. Tutakuja kuwafanyia marefa fujo, waje tushangae. Haya mambo ya ajabu haya. Wanashika mpira hadharani. Refa anabana. Linesman mara tatu ananyosha kibendera kuonyesha ni offside. Refa anamuonyesha kidole gumba cha nini? Offside tunaonyesha kidole gumba, sheria ya wapi? Kuna sheria 17 za mpira. Watu wanaliwa viatu hadharani, refa anabana.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mwanamichezo wako ni mimi Ibrahim Godfrey Mlele.